Yako bwana.
Mlitumwa. Nawauliza mlitumwa au mliambiwa kumbuka yuko hapa ndio mje mbio mbio? Nawauliza mmetumwa?
Mambo vipi?
Mambo kama mgambo kwa sio kirungu.
Issues zinaendaje?
Issues ziko poa.
Hongereni kwanza Konde Gang.
Eh?
Hongereni Konde Gang.
Ah, okay, thank you.
Na unaizungumziaje nyimbo ya Anjella ambayo alitoa hivi karibuni?
Jamani sitaki. Ah. Anjella kaja vizuri. Kaja vizuri Anjella, Anjella na Anjella jamani, mimi sitaki maneno jamani. Siku hizi nimestaafu, sitaki maneno mengi kama David Alwa vyumba. Goba, Anjella nyimbo yake nzuri. Nimeona jinsi gani Anjella amebadilika kupitia tangu alipotoka Anjella mpaka sasa hizi, sawa? Kiukweli kabisa, all the best. Anjella nyimbo nzuri sana. Nzuri.
Na unamuona wapi?
Naona mbali, of course kwamba nimeona Anjella badilika nini kwenye matamshi. Sasa hivi Anjella ameonekana jinsi gani matamshi anaweza kuyaongea vizuri. Unaona vizuri, yeye mtu usijitafune kama una kifaa cha uzazi. Unaona vizuri. Kwa hiyo nimemwona Anjella yule Anjella ambaye alikuwa anamtaka mimi. Sasa hivi ukimzungumzia kiukweli kabisa, ukimzungumzia ile ukisikiza Tony Anjella, unamjua yule mwanamuziki yule ambaye amepikika ameiva kupitia Konde Gang. Sio mnafiki, mimi nasema kitu cha kweli, na kama ingekuwa amefanya makadabada nikikwambia Anjella amefanya nini? Makadabada. Lakini nyimbo nzuri na nyimbo inafanya vizuri, unaona ina trend, imefikia mpaka viewers 1,000,000, sio kitu kidogo, kitu kikubwa sana.
Yeah, niliona kuna post yako moja ambayo ulipost nafikiri kwenye ulipost nyimbo ya Harmonize, Attitude, alafu ukampongeza Harmonize. Ile nyimbo kwa wewe ulionaje na ulijisikiaje na mpaka ukaamua kitu kama kile kupost? Maana sija kuona hata ukipost nyimbo yote ya Harmonize kwa solo ile, ukasifia nyimbo nzuri.
Attitude ni nyimbo nzuri kweli. Mama unapanda na bajaji we, bajaji we, unapanda na bajaji we, wewe we bajaji we, unavuka na bajaji we, wewe we bajaji we, unaluka na bajaji we, we bajaji we, unacheza na bajaji. Nyimbo tamu inachezeka we, vibe liko mule la attitude ya chana kambali. Mimi nimemwona Harmonize alivyobadilika, na mimi nasema kila siku Harmonize afanya nyimbo nzuri. Kikweli sasa hivi 2021 kwa nyimbo ambayo utaenda kulinganisha, hamna nyimbo kumfikia Harmonize.
Wa
Nini?
na hii aliyotoa Harmonize.
Wewe iko wapi? Wewe iko wapi?
Wa anasema.
Ndio nakuuliza wewe iko wapi? Nakuuliza wewe mwenye uso kasa sanduku la maoni, wewe iko wapi? Iko wapi? Mimi sio mnafiki, usiniambie habari zako za kunichonganisha. Habari zako za kunipigisha shoti kama umeme wa Dawasco staki au umeme wa TANESCO staki. Spendi. Mimi naongelea nyimbo ya Harmonize, nyimbo nzuri, hakuna 2021 nyimbo nzuri kama ya Harmonize. Ukibisha baki na babako mzazi kwenye nyumba yenu wa ulisi.
Lakini tunaona pia Harmonize alienda Nigeria, alienda kukutana na wasanii mbalimbali. Unafikiri inaweza kuna nyimbo ambazo anaweza akafanya kushinda ambayo alifanya sasa hivi?
Album inakuja, by the way, kama kitu ambacho kijui. Album inakuja ya Harmonize, anafanya kitu kizuri, sawa eh? Na anamwambia mdogo wangu, unajua Rajabu mdogo wangu tu. Sasa haijalishi kama amenizidi brand, amenizidi hela, lakini Rajabu mdogo wangu. Japokuwa anakifua vile, unaona vizuri kama Bouncer Club, lakini Rajabu nini? Mdogo wangu. Mdogo wangu namwambia kwamba kaza buti, pambana, Wanatanzania wamekupokea na wamekuelewa sasa hivi, this is now Harmonize. Huyu ndio Harmonize watu ambao wafanya nini wakimuhitaji. Na mimi neno langu nikitoa mimi, kumbuka kama kumbuka mtu mwenye baraka zangu, mwenye kalma zangu. Hakuna mbwa yoyote, hakuna kibudu yoyote, hakuna yoyote. Nazungumza kumbuka Majaliwa. You know?
Wacha.
Yes.
Konde Gang unasimama kama nani?
Kama shabiki tu wa kupenda maisha ya watu.
Sio msemaji.
Nasemea maisha yangu sasa hivi. Unasemaje?
Kuna wasanii leo wawili wamezinduliwa hapa, unawazungumziaje pia?
Of course kwanza naamini uwezo wa Mr. Trouser. Alafu pia naamini wasanii ambao kwa sababu mimi katika watu ambao wamefanya kitu kikubwa kupitia hii siku ya leo hapa kwa Mr. Trouser, mimi ni mtu mmoja namba moja. Mimi ndio nilitoa hii idea hapa. Waulize watakwambia mimi ndio nilotoa idea hii. Mr. Trouser atakufanyia kule Small Planet. Ngambia Small Planet ishakuwa big brand. Brand ofisi yako. Brand vitu vyako. Ndio maana ukaona imewekwa hapo, nikamwambia weka meza za cocktail watu tu enjoy tufurahie. Kwa wasanii niliwaona tangu siku ya kwanza tunafuturu, alitualika hapo kwenye iftari, tukafuturu, wasanii nikawasikiliza, vocal yako vizuri, unaona vizuri nyimbo, wimbo au useme wimbo uko mzuri. Nikasema kwamba hawa wasanii ambao wanaweza kuweka kitu kwa Mr. Trouser. Kwa hiyo ndio maana ukaona mimi niko hapa. Mimi sijegi sehemu ambayo tu ina makadabada. Nikija sehemu ambayo tayari najua kwamba sehemu kwamba iko very unique. Kwanza cha kwanza kitu ambacho kipo ni mfanyabiashara lakini ambaye hapo abagui mawazo ya watu. Unaona vizuri eh?
Japo wote kwa na hela. Unajua Mr. Trouser yuko vizuri, hana umaoma eh. Hana kichocho. Wewe hapo mtangazaji tupeke kuna kichocho. Si ajabu na dawa imekupata.
Tafadhali, tafadhali.
Una kichocho wewe, usiogope nini?
Kumbuka kichocho.
Una kichocho wewe, sasa una gono, una vizuri eh? Ah, ndio. Una magonjwa ya zinaa yote unayo. Lakini Mr. Trouser sio mtu wa ovyo ovyo, sio mtu wa umaoma. Of course. Mimi hapa navaa ninachokitaka bure. Sio mtu wa umaoma. Wewe hapa t-shirt ya manga tu plain uvai. Unaona vizuri? Mimi hapa navaa ninachokitaka kwa Mr. Trouser. Unavaa nini t-shirt kama za utumbo hii? Una nini wewe? Picha ya lolo. Eh, una nini? Eh? Na kuonaona upo tu kama pia afisa mtendaji. Una kitu gani? Lakini mimi hapa kwa Mr. Trouser navaa chochote ninachotaka. Kwa Mr. Trouser sio mtu mdogo. Of course paka kwenye management hii, sawa, tumefungua vitu vikubwa sana hapa leo. Tuna duka, tumetangaza kwa brand yetu. Sawa eh? Cha pili duka letu kutambulisha rasmi. Watu wa social media, watu ambao hawajabahatika kuingia online kuona wataona kupitia hiki kitu, sawa? Lakini cha pili tuna movie pale mbele. Tuna frame yetu ya movie iko pale, tuna saloon, you know? Barber shop.
Unaona unang'aa, kumbuka siku hizi.
Ung'aa. Mr. Trouser anasababisha. Wewe katika marafiki zako unakaa marafiki ambao wananuka jasho la pela. Utapendeza kwa kipi? Kaa na watu ambao wametela Mungu ashawapa neema. Mimi nakaa Mr. Trouser na neemeka, bro. Naishi. Tena pia nini? Mimi naishi. Sawa eh? Naishi. Yaani kwa maana nikatabusha brand kwamba mimi sasa hivi ndio chawa wa Mr. Trouser mpya. Una habari hiyo?
Wacha.
Eh. Mimi kila sehemu yenye neema mimi chawa. Mimi siwezi kukaa sehemu ambayo imekaa ina sehemu ambayo ina maisha kama tambi za jiko.
Okay, turudi katika reality ya maisha. Kumbuka kama umekuwa pia una seminar sometime, unakuwa unaalikwa hivi na hivi. Unaweza kuzungumziaje kwa sasa hivi especially kwa wanawake kwa masuala ya uwekezaji na pia fursa mbalimbali?
Kwanza cha kwanza ujue kwamba Kumbuka sasa hivi amekuwa mtu mkubwa of course. Okay, mzungumzia Kumbuka unazungumzia brand kubwa. Brand ambayo tayari ishajitosheleza kwenye mimili yake. Mimi sasa hivi nina vitu vikubwa ambavyo nafanya vingi sana na wanawake of course. Lakini wanashukuru wanawake kwa kunipokea. Mimi mashabiki zangu sio wanaume. Wewe unisaidii chochote mimi.
Unafikiri kwa nini?
Mimi unisaidii, sasa mimi naongea na mimi na wewe, naongea na mimi na wewe. Kwenye maisha bro ndio wewe na watu hawa mwanamke na mtoto. Mimi naongea naye una nini wewe paka wewe panyarodi? Unaongea mimi ni mwanaume panyarodi, unaongea na mimi naongea nini by the way? Tunaongea kitu gani? Wanawake wanaamsha, wanashenga.
Connection?
Unanipa connection gani mimi wewe? Kipi? Wewe mwenyewe connection huna, unipe mimi nini? Connection yako iko darasa shule ya msingi, mimi unanipa connection gani? Ya msingi. Mimi nakaa na watu ambao wapo. Mimi nikifanya event yangu wakija kina mama 10 wanaitana, 10 wanazaa 10, 10 wengine wanazaa 10 wengine. Mwisho siku 300. Nyinyi mnaitana mpaka wangapi? Boxer zenu kufua chafu. Mnavaa boxer miezi mitatu kama mkoeda.
Unaniambia mimi au wengine?
Hata wewe pia na unanitazama pia.
Alafu nasikia pia una kawaida moja ya kuchagua marafiki especially kwa mastaa, ama unasikia wakina Irene, sio wakina nani.
Unajua wewe. Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye ananuka jasho la ukuba. Unanielewa? Mimi mtu janja siwezi kwenye maisha yangu. Mimi sina rafiki ambaye hajafanikiwa. Na nikupe akili hata wewe pia. Ndio maana watu wengi mnashindwa kufika malengo yenu. Mnakaa na marafiki hawajielewi. Rafiki ananuka harufu ya chumba na sebule. Mimi nampeleka wapi? Ananuka mchicha bwaksi, unalima mabondeni. Mimi nampeleka wapi? Eh? Ananuka sfigiri, spinachi, majani ya kunde, majani ya maboga, mnavu. Rafiki huyu ananuka harufu hizo. Ukimzungumzia hili unamzungumzia mwanamke tayari ambaye ana vision, mwanamke ambaye ana IQ, ana spirit of mind, you know? Unamzungumzia mwanamke ambaye yuko tayari, ameshajitengeneza, ameshajibrand.
Kama Masha.
Unaona vizuri? Unanitajia nini jamani? Unanitajia watu waliokufa, watu ambao tunawarehemu eh. Ananitajia watu eh. Unataka kipindi cha nini? Unanitajia watu ambao washakufa bado eh? Sema huyu vipi huyu? Ananiharibia hali ya hewa. Masha, she is my wife. Masha.
Leo nasikia unalelewa.
Nani?
Wewe hapo.
Kifaa kulelewa kipaji. Bora hujalelewa wewe. Mwenye meno 32.
Mimi sitaki kulelewa.
Kama rais ile kalelewe.
Mimi napambana mwenyewe.
Unapambana na nini? Tangu ulipopambana mpaka leo umepata nini?
Nimepata.
Una lolote? Upo. Mimi nalelewa ndio na mama ananilea. Unasemaje? Mama ananilea.
Mwijaku alishakufanyia interview akasema kati ya watu wasemaji elimu yeye ni mmoja wapo. Wengine wote walibakia elimu hamna.
Yeye elimu yake imefikisha wapi? Pale alipo.
Ana degree. Wewe una degree?
Niko kwetu EFM.
Wewe una degree?
Muulize hivi elimu yake imefikisha wapi? Angekuwa elimu ana elimu safi angekuwa pale alipo. Angekuwa msemaji wa maisha ya watu. Mwambie pambane na hali yake bado sana. Upo bado sana. Usijifananishe mimi na machicha ya nazi. Kumbuka mimi tui namba hili. Tui la kwanza, la pili nini? Maji tu. Asante kwa kushiriki.